Na tuangazie mkoani Rukwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amependekeza jina la mke wa hayati Nyerere, Mama Nyerere, badala ya jina lake litumike katika kumbukumbu ya daraja lililojengwa Kalambo mkoani Rukwa, ikiwa ni kumbukumbu kwa mchango wake katika taifa hili, daraja lililojengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1.5.
Lakini kuna lile moja la daraja. Mimi naomba sana. Kuna mwanamke mwingine alifanya kazi kubwa sana wakati wa kutafuta uhuru wa nchi hii, naye ni Mama Maria Nyerere. Iteni hilo daraja kwa jina lake. Iteni hilo daraja kwa jina lake. Alifanya kazi nzuri sana ya kumtunza baba yetu na kumpa nguvu, akatutafutia uhuru. Sasa katika karne hii basi hiyo itakuwa moja ya zawadi yake. Mengine yatafanywa mbele huko, wananchi wakija wakihisi nami nimefanya kazi nzuri, wataita hilo jina mbele huko.
Rais Samia ameyasema hayo leo tarehe 16 Julai 2024 wakati akizungumza na wananchi wa mkoa huo mara baada ya mbunge wa jimbo hilo kupendekeza jina lake litumike katika daraja hilo, ikiwa ni kutambua mchango wake katika kufanikisha hilo.
Naomba nipongeze kazi kubwa nzuri ambayo imefanywa na ndugu zetu wa TARURA. Imejengwa daraja ambalo kikupendeza Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya kuacha alama, naomba uturuhusu tuite jina lako wewe. Imejengwa daraja ya jumla shilingi bilioni 1.5. Kwa nini tunaomba tuite jina lako wewe? Daraja hili limekuwa ukombozi mkubwa. Akina mama wengi walikuwa wanakufa wakiwa wanavuka kwenda kufuata huduma ya afya. Sasa inabaki ni historia.
Rais Samia pia amezindua barabara inayoenda mpaka bandari ya Kasanga na inatarajiwa kujengwa barabara nyingine yenye urefu wa kilomita 52 kutoka Matai kwenda mpaka kwenye mpaka wa Tanzania na Zambia kupitia mkoa huo eneo la Kisesya. Hii ni Ngasa TV. Mimi naitwa Rami Ramsey.
Samia oye! Asante sana.
Kalambo oye! Rukwa oye! CCM oye! CCM oye! Aya. Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, mkuu wa mkoa wa Rukwa, uongozi wote wa mkoa, chama na serikali, nikitambua uwepo wa mwenyekiti wa chama, ndugu viongozi wote wa chama, wakuu wa taasisi, wana Kalambo, wana Rukwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawasikia wananchi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana ndugu zangu, nawashukuru. Kwanza namshukuru Mungu kutujalia kufika leo hapa Kalambo. Nadhani mara ya mwisho nilikuja 2000 na ngapi na 15. Lakini miaka mitatu minne hii iliyopita tulikuwa tuko ofisini kuangalia mambo ya maendeleo ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tunazunguka na leo imempendeza Mwenyezi Mungu tuwepo hapa Kalambo kwa uzinduzi. Nimeshafanya kazi mbili asubuhi hii. Nimefungua halmashauri, jengo la halmashauri, jengo kubwa, jengo zuri, lakini pia na kufungua barabara hii. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi kwanza kwa mapokezi mazuri ya hapa Kalambo. Wananchi mmejitokeza kwa wingi sana, nami nashukuru sana sana. Ndugu zangu, kama nilivyosema asubuhi hii, tumefanya kazi ya kufungua halmashauri. Nimekwenda nimeona ni jengo zuri. Kuna kiasi kikubwa cha fedha kimetumika kwenye jengo lile, lakini kilichonifurahisha ni kwamba jengo lile litakusanya mtendaji mkuu wa halmashauri, madiwani na idara zote ambazo zinatakiwa kutoa huduma kwa wananchi ndani ya jengo moja. Hii inakwenda kurahisisha uratibu na utendaji na utoaji huduma kwa wananchi. Kwa hiyo niwaombe wote watakaofanya kazi kwenye jengo lile kuhakikisha wanafanya kazi njema na kutoa huduma njema kwa wananchi ambao ndio waajiri wetu, ambao ndio wametuweka katika nafasi tulizonazo. Jengo lile gharama yake ni shilingi bilioni 4 na milioni 500 mpaka sasa hivi, lakini bado nimeona kuna kazi ambazo zitaendelea ili kuliweka jengo kwenye hali nzuri kabisa kabisa. Kwa hiyo niwapongeze sana wananchi wa Kalambo kwamba huduma sasa zote mtazipata kwenye jengo moja. Mradi wa pili ni huu wa kufungua barabara inayotoka Sumbawanga kwenda Matai hadi Kasanga ya kilomita 107, na mradi huu umegharimu serikali shilingi bilioni 133 na milioni 200, na ni matumaini yetu kwamba mradi huu utatatua tatizo kubwa la usafiri na usafirishaji wa bidhaa. Lakini nimemsikia waziri wa ujenzi akiniambia pia kwamba wizara inajipanga kujenga barabara ya mchepuko itakayopita eneo gani? Laela, ije kuungana na barabara hii kuelekea bandarini Kasanga, na hiyo inakwenda kupunguza msongamano wa magari makubwa ya mizigo, lakini kurahisisha pia usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa. Kabla barabara hii, nimeambiwa kwamba usafiri kuelekea bandarini ulikuwa unachukua hadi siku nzima. Lakini baada ya barabara hii kujengwa ni masaa mawili tu umefika pale bandarini Kasanga. Lakini kubwa zaidi ni kwamba barabara hii na bandari zinatuunganisha na nchi jirani ya Zambia, DRC, lakini pia Burundi. Na hiyo ni maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunakuza utendaji wa biashara. Tunakuza biashara kati yetu na nchi jirani. Mazao mnayolima wananchi wa Kalambo, na Kalambo ni wakulima wazuri sana, sasa yanapata urahisi wa kupeleka. Lakini sio Kalambo peke yake, mazao yatakayovunwa ndani ya mkoa wa Rukwa, ndani ya mkoa wa Katavi yatapata urahisi wa kupelekwa huku, pamoja na kwamba Katavi na wenyewe wana bandari yao, lakini bandari zikiwa nyingi na urahisi unarahisika kwa haraka zaidi. Wito wangu kwenu wananchi, miundombinu hii tunayoiweka inatumia fedha nyingi sana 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 sana. Sasa lazima iwe na kazi za kufanya. Barabara lazima iwe na kazi ya kusafirisha watu na bidhaa, lakini bandari nayo ni hivyo hivyo, inapokea, inapeleka nchi jirani. Bidhaa hizi lazima tuzizalishe, Tanzania izalishe ili barabara hizi na bandari zetu ziweze kufanya kazi. Najua kuna tatizo la meli ya mizigo katika bandari hii. Tatizo hilo tunalijua, serikali inajua, na tunakwenda kulifanyia kazi ili meli ziweze kuzunguka ndani ya ziwa Tanganyika kubeba mizigo na kupeleka nchi jirani na kutoa nchi jirani kwa zile tunazozihitaji kuleta ndani ya nchi. Hilo tunakwenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo wito wangu kwenu wananchi ni kuzalisha. Tunasema kazi iendelee. Kazi iendelee kwa mkulima, kazi iendelee kwa mchimba madini, kazi iendelee. Anayeongeza thamani ya bidhaa, kazi iendelee, ili tupate bidhaa nyingi tuweze kusafirisha, na miundombinu hii basi turudishie tija ndani ya nchi yetu, ndani ya taifa letu.